Ongea. Bado unaongea, Sharon.
Si mko na pesa, muende mnunue na mbele.
Get the fuck out.
Eh?
So let me ask you, like, wewe nikiingia ulikuwa unaniambia nitoke.
Na sahii humtaki.
You know I just came from abroad.
Mm. Yeah.
Okay, you know my family is very far at this time. Wewe ulikuwa unataka niende wapi? So wherever you wanted me to go, go to the fucking same place, okay? Enda your place pia.
Mm. Si ulikuwa unamfukuza at first akiingia hapa.
Sasa you look so
Mm? Sharon.
Atuhurumie tu.
innocent right now.
Kabisa.
Hata mtu hawezi sema ni wewe.
Very innocent.
Yo.
Mm? Sharon.
So ndo hii nguvu yako ya kiume.
Mm-hmm.
May it cover you as you guys go sleeping outside. Maybe you can fuck mpeane joto in the meantime, sawa?
Mm.
Yeah, I don't give a damn. Whatever I felt for you, Sharon, imeisha.
Unajua naangalia Rogers yeye ndiye anakaa Sharon, Sharon ndiye anakaa Rogers. Mnanichanganya sana. Yaani vituko ambazo mnakaa wanakaa ambaye watu ambaye wanahesabu kabisa.
Eh. Kabisa.
Lakini sasa hivi mtapata akili.
Mm. Sahi sasa.
Sharon, ulikuwa na kiburi.
Mm. Mara ya kwanza.
Na ungerudi chini ungekuwa mtu ambaye umekuwa ambaye tunaweza ongea kitu keti chini tuongee, lakini umekuwa na drama mingi sana.
Eh.
So mwenye nyumba amesema hataki.
Amekataa kabisa.
Daniel, wazidi kulala ama umesema waende?
Amesema mwezi lala hapa. Waende.
Okay, daktari.
Ni wewe ndio unatupea go ahead.
Hata wewe ukiwa daktari, you're also a man like me. So hata wewe unajua I've done less kenye ningefaa kufanyia huyu mwanaume kumpata kwangu.
Yeah. Mm. Mm.
So I've done less, ni huruma tu.
Eh. Mm.
So ndakuwa mjinga hata mpumbavu sana nikijaacha huyu kwa hiyo
Kwa hii nyumba.
Kulala hapa kwa hii nyumba.
nyumba to even not even sleep, hata kukunywa maji kwa hiyo nyumba. You see, ukitoka hapa leo hata unafaa
Mm.
Nimekuambia tu leo, tupatie tu leo.
usahau ushaiona hapa. Shut the fuck up. No, no, nothing.
Tunaenda wapi saa hizi?
Sijui ulikuwa
Wewe ukimfukuza ulikuwa unajua anaenda wapi? Mara ya kwanza ukimfukuza ulikuwa unajua anaenda wapi? Na ametoka ng'ambo. Badala hata umwelcome vizuri, umwambie akae, umpatie hata maji ya kunywa, lakini unamfukuza.
Ilikuwa jokes.
Sharon, you're very stupid.
Sahi sasa ni wewe unaomba msamaha.
You're very stupid. Hata ukifanyia hiyo fala yote, you did, kwani ungewahi jiuliza kama kwani nilienda kuishi nikutumie doa?
Imagine.
Hata ungejiuliza hiyo stuff. You don't know, unanijua venye mi ukuwa very hostile.
Mm.
You guys can even die and there's nothing. I'm just gonna do that in a flip on an eye.
Mm.
You see?
Yeah.
Sharon, mimi nataka kesho asubuhi kuwa umeleta pesa. Customer wa nyumba aanze kutafutwa sasa hivi. Kwa sababu niko na watu wengi sana nahudumia.
Sahi. Yeah.
Na ninakuomba. Sijai fail katika kazi yangu. Ninahakikisha kila mtu amepata haki yake.
Mm.
Na nimefanya kazi yangu kwa muda mrefu. Sasa ukijidanganya unatoroka. Ambacho kitakukuta, utaiona hiyo nyumba ikiwa kwa mgongo wako.
Mm. Ukiubeba.
Mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu na sijaanza kazi sasa hivi. Nimefanya kazi, ninafikiria kabla hata hujazaliwa. Na nimefanya kazi.
Mm.
Sasa wewe ambao unakuja na kama hukukuwa unanijua, nimefanya kwa mitandao na nimefanya kwote. Na zingine hata sijafanya kwa mitandao, nimefanya kabla hata zingine hazionekana kwa mitandao.
Yeah.
Sasa wewe ukitoroka, unaweza ingia kwa mitandao uangalie ile kitu ambacho nafanya.
Utaadhibiwa vibaya. Mm-hmm.
Pesa nazitaka kesho asubuhi. Muda wa saa 4 nikuwe nimepata hizo pesa.
Kabisa zote.
Daktari, tuongezee siku kadhaa kidogo.
Hazikamili.
Hakuna siku naongeza.
Mm.
Nataka kumaliza kazi.
Daktari, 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 unaona hiyo saa 4 hiyo,
Huyu ndiye ananiambia, yeah? Yes.
Mm.
I don't give a damn mahali watakuwa.
Mm.
Hiyo saa 4 ikifika, if they are not, hata wasiingie kwa mlango. Okay, hapo tu kwa gazebo, just stand there.
Hawawezi, ni mimi sitaki au ndio watuite.
But if they are not here,
Watuite watu.
Mtupigie simu tukuje mahali mlipo.
Eh. Mko tutakujia pesa wenyewe.
la sivyo kenye imehappen hapa, hata kutakuwa town katikati.
Mm. Mm.
Utatembea uchi.
It happen tu hivyo.
Kabisa.
Na utatembea uchi.
Mm. So Dan, uanze kutafuta vile utauza hiyo shamba, hiyo nyumba.
Utatembea uchi.
Naam.
Yeah.
Hiyo pesa naitaka. Sharon, vile vile kiburi yako sahi na kuponza.
Mm.
Ninataka hizo pesa.
So daktari, kesho pia Sharon akuwa ameleta hizo pesa.
Wote wakiwa hivyo, wakiwa wameshika pesa kwa mikono yao.
Yeah. Kwa mkononi. Yeah.
Kama si kwa mikono, ukuwe nayo kwenye simu yako, kwa akaunti yako ya bank.
Mm.
Leta pesa.
Tutumie huyu kijana.
Leta tutume katika Daniel.
Apate pesa zake.
Yeah.
Na kutoka saa hii Daniel amekataa mambo yenu. Tusipoteze wakati, ni wakati muondoke.
Muondoke sasa.
Out ninja.
Aki daktari, tuombee siku moja.
Out ninja. Get the fuck out.
Hapana,
Tuhurumie tu hii
Out ninja.
hapo hatuna kitu ya kuongea sasa.
Get the fuck out. Yo, just get the fuck out.
Siku moja ya nini?
Leo tu, leo tu peke yake.
Siku moja ya nini na mulikuwa na kiburi mara ya kwanza.
Bure nini?
Leo peke yake aki.
Bosi, I haven't even touched you. I feel like I should touch you a bit ndo uishie bosi. So, with all due respect, just get the fuck out.
Leo tu peke yake tulale, kesho tunaenda.
Ulale wapi?
Sharon, amuka, umekuwa umeacha kupoteza wakati.
Ulale wapi? Hauna hata aibu ulale.
Ulale wapi?
Ulale wapi?
Tuhurumie tu leo. Unataka tufanye nini?
Unataka kulala wapi? Yo,
Hata hapa.
Wapi? Kwa kiti ya nani?
mama's baby girl, wapi? Hapa. Mali umefanya usherati. Mali mna yo.
Ndo unataka kulala.
I'm even gonna sell off these furnitures juu najua umefanya ufala mingi sana here. Right in this house. So, I know umefanya uchawi and all that. Maybe ulikuwa unataka kunifunga akili yo.
Kabisa. Ni kama hata amefunga huyu mwanamume huyu.
So I don't even think he's a man. This guy is an AI.
Hata kama amefungwa,
Yeah.
He's a fucking AI.
akuwa amefungwa, yeye ndiye ametaka.
So, yo,
Ni ametaka.
Na mimi ile kitu ambayo ningekuja, siwezi msaidia.
Yeah.
Nimekuja kusaidia Dan.
Okay.
Akiona atasaidika, arudishe vitu ndiye atafute njia ya kusaidika.
Peke yake. Yeah, exactly.
Nje.
So nyinyi
yo,
Simamwache kulipoteza
ni nje.
get the fuck up.
wakati.
Sharon, muende.
Wake up.
Mtuhurumie tu leo tu.
Get the fuck up, damn. Yo, bosi.
Muende.
Toka nje bosi. Toka, toka.
Viatu
Chukueni vitu
Yo.
basi, mtolee viatu.
zenyu muende. Chukue, hakuna viatu, muende hivyo.
Viatu, kuna viatu ilibaki huku. Tokeni nje, toka. Tokeni nje bana. Toka, toka, toka bosi.
Niletee kiatu tu.
Kiatu
You still
Wewe toka.
gani?
talking. Bado unaongea.
Muende hivyo.
Bado unaongea Sharon.
Si mko na pesa, muende mnunue na mbele.
Get the fuck out. Bosi.
Muende.
Tuonane.
Cheki bosi, na nisiwahi kucheki tena. Umesikia? This is the last time I'm seeing you, okay? Okay? Fuck you.
Sasa msichana wangu nakwambia hivi.
Eh.
Wameenda.
Mhm.
Lakini nataka kesho wasipopata muda wa kuleta hiyo pesa, watashangaa.
Yeah.
Na wataona kile ambacho kitakachotokea.
Tutawaendea wenyewe. Yeah.
Na wataona kile ambacho kitakuwepo.
Yeah.
Hiyo ndio nataka waweze kukua.
Okay. Mhm.
Kwa sababu hawatakuwa na njia ambayo wataweza kufanya chochote.
Yeah. Yeah.
Ninataka hivyo.
Mm.
Na hata leo kesho ifike tu hawajaleta pesa, mimi nitawatafuta.
Mm. Mm. Kabisa.
Na njia ambayo wataleta.
Yeah.
Kijana wangu, nataka nikutengenezee hii nyumba. Chochote kama ni mikosi nini nini, naomba uniletee maji kwenye jug na chumvi na kijiko.
Mm. Yeah.
Ninaomba sahi.
Maji.
Na chumvi.
Maji, chumvi na kijiko.
Chumvi na kijiko.
Yeah. Yeah. So daktari, unahakikisha kwamba pesa kesho zitaweza kufika?
Hizo vitu zote ninakuhakikishia kesho nitahakikisha kila kitu kimepatikana.
Yeah. Eh.
Na vile ninaweza kufanya kazi kila kitu kinapokuwa katika njia ambayo inatakikana.
Eh. Yeah.
Na nitahakikisha kila kitu amepata.
Eh.
Na nitahakikisha chochote ambacho alikuwa anafanya cha ushirikina, hata sasa akienda ushirikina.
Eh.
Kwa sababu mwanamke ako na ushirikina na ni mjanja sana.
Haitaweza kufaulu. Eh. Ehe.
Kwa sababu hata vile ametoka sasa hii ninajua mahali anaelekea.
Mm. Oh my God.
Nishaona kile ambacho anafikiria.
Ehe.
Akili yake ametoka hapa akifikiria vitu tofauti. Lakini kila anafikiria kitakuwa kinyume.
Oh, eh. Itaisha yote. Okay.
Na ndivyo itakuwepo.
Eh.
Kwa sababu hatajua kile ambacho kitafuata.
Mm.
Na ninataka kuona ujanja wake ni upi.
Mm. Haitafika mbali.
Hiyo ndio nataka kujua.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye ni mjinga na ni mtu ambaye hafikiri na ni mtu ambaye ana hesabu ambaye anafikiria na ana hesabu ya kufikiria baadaye na kesho.
Eh. Kabisa. Anafikiria.
Ni sasa kwake leo itakuwa uchungu.
Mm. Yeye anafikiria tu sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Naomba uniletee tu hapa.
Afikiri future.
Sababu kitu ambayo wafikiri hawana hesabu.
Mm. Yeah. Kabisa.
Ninaomba uweke chumvi vijiko 7.
Hawana mpango.
Yeah.
7.
Na nataka utazungusha mkono wako ndani mara 7 na ukizungusha mara 7, zungusha na hesabu 1 mpaka 7. Itabidi utaweza kuleta besheni, tafuta besheni. Sababu nataka kusaidia kijana.
Yeah.
Na mimi ndio maana niko hapa kusaidia, kwa sababu sio mtu mmoja ambaye ninasaidia, nimesaidia watu wengi.
Ehe. Yeah. Unasaidia watu wengi, exactly.
Na wewe umeona msichana wangu vile tumekuwa busy sana.
Yeah, kabisa.
Mpaka tunajiuliza pale mtandaoni watu watashindwa tulienda wapi.
Mm. Tulienda wapi?
Na ndio tumerudi sasa tutafanya kazi.
Tumerudi saa hii na tutakuwa tunawadropia video banga to banga, back to back.
Yeah. Eka yote. Zungusha ndani mara 7 ukihesabu 1 mpaka 7 na sauti.
Zunguka 7 times.
Yeah.
Hesabu na sauti, anza fresh.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mm-hmm.
Utasema hivi, chochote kilichonenwa juu ya hii nyumba kuanzia saa hii kiondoke mara 7, na ukihesabu na sauti.
Chochote kilichowekwa ndani ya hii nyumba,
Kilichonenwa yani ndani ya hii nyumba,
Kilichonenwa.
chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba,
naomba kiondoke
naomba kiondoke.
Mara 7.
mara 7.
Chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba, naomba kiondoke.
That's one.
Chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba, naomba kiondoke.
Shika ndani ya hayo maji.
Chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba, naomba kiondoke.
That's
Chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba, naomba kiondoke. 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 Chochote kilichonenwa ndani ya hii nyumba, naomba kiondoke.
Okay.
Saa ya maji natumia kutengeneza hii nyumba.
Yeah.
Tutaanza na jikoni tukikuja hivyo kabisa, kwa sababu tutaanza jikoni kwa sababu ninaona mama alikuwa amenunua nyama ndani ya nyumba.
Walikuwa wanataka kupika na mume wake.
Naona alikuwa amenunua nyama.
Wajibambe na pesa ya wenyewe ambayo hajafanyia kazi.
Lakini kwa hayo yote sijali, ni vile natengeneza hii nyumba sasa hivi itakuwa sawa.
Hey, na ulikuwa umemkodeshea nyumba kubwa.
Hao walikuwa wamechukua kwa sababu ana pesa. Unajua pesa ambazo si za kwake
Unatumia vibaya.
vibaya.
Juu juu kutafuta.
Hata nyumba ingine unaona vile ameweka vitu.
Ni kubwa sana na nyumba inapendeza kweli.
Kuni chooni. Nataka uoshe mkono wako mara 7 ndani ya haya maji.
Aoshe mara ngapi daktari?
Aoshe mara 7.
Osha mara 7.
Ne, mara 7 ukihesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Shamaliza.
Sasa kitu ambacho nakuambia msichana wangu, nyumba tumeacha ikiwa salama.
Yeah.
Haya maji utaimwaga kwa choo tunapoondoka sisi. Sisi tunaelekea kesho, tutakutana tunapokusubiri zile pesa. Na wasipoleta zile pesa tutaenda kuwatafuta.
Zile pesa ziweze kurejeshwa. Yeah.
Sasa sisi tuelekee msichana wangu ili ndio tupate kuweza kujua, kwa sababu wewe kitu ambacho utaweza kusema, unaweza sema vipi?
Yeah.
Utaweza ambia fans vipi vile umeweza kuona vile hii maneno iko na vile kazi umeona vile ilivyo.
Vitu. Yeah. Vile kazi iko. How could you say?
So honestly, first of all, I'm very shocked.
Yeah.
But with all due, kenye ningependa tu kusema thank you, Sheriff.
Yeah. Okay, you're welcome.
And asante sana daktari. Singefika this far without your help.
Yeah.
And yeah, I've been watching these guys and I didn't know this shit works, and apparently it's very much legit, na nashukuru sana because I don't know ningerudi back to zero.
Yeah.
Lakini usiwe na wasiwasi kwa sababu wengine walikuwa wanafikiria ni unajua ukiangalia ukiwa huko mtu anafikiria hey, sielewi sielewi, lakini wewe umekuja na ukapata ukajionea.
Na umejionea.
Lakini ungekuwa vile ulikuwa huko ulikuwa unashindwa uelewi uelewi, lakini umekuta kumbe pia wewe yako yako ndani. Lakini ninasemanga mapema, mtu yote ambaye yuko kule ama yuko nje ama yuko wapi, piga simu na uconfirm na uzingie usikie mambo yako, utafute usikize ni yapi, ujue kama unaongea na huyo daktari usikize mambo yake ambayo anasema ni yapi.
Yeah, na umetestify. Yeah, reach out. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu anaweza kuangalilia mambo yako ikiwa inaendelea huku Kenya na wewe hujui, na ungekuwa umeniangalia mapema ningekwambia usitume pesa, wachana na hizo pesa, kaa nazo.
Kabisa.
Lakini sasa unapata mtu atatuma pesa kumbe bibi anakuliwa. Sasa kitu ambacho nitakwambia, zingatia sana.
Anakuliwa.
Watu wanaipu, ukiona hivi Hata we umeona na ulikuwa unajua, lakini hukukuwa na uakili ya kusema acha ni confirm, lakini wakati unge confirm ndio ungejua ukweli. Lakini nakwambia hivi sasa, kitu ambacho nakwambia, usiwe na wasiwasi, na umejua ni hivyo, na utapata kila kitu.
Kabisa.
Hata ule mtu ako nje alikuwa anajua nini, amejionea na amejua kuwa tuko hapa tunasaidia na tunafanya, tunazidi kujitahidi, tunawasaidia watu wote, akuwe mgani, akuwe kiasi gani, akuwe na shida gani, ni yote tunafanya.
Kila kitu yako itarudishwa. Kabisa. Wote. Hatuwezi hatubagui. Yeah. Bora u reach out kwa sisi.
Hakuna shida ambayo bora tu ukipiga simu na unatafuta na tunakusaidia chochote ambacho unahitaji.
Yeah. Yeah.
So kijana wangu, tunakuacha kwa nyumba na kila kitu kitakaa sawa.
Exactly.
Thank you very much, daktari.
Usiwe na shida na kila kitu kitakaa sawa.
Yeah.
So sisi tunaondoka, tutakupigia simu wakati tutapigiwa, tutakuambia mahali tunakutana.
Thank you.
Yeah, kesho tukiendea pesa.
Na nitashukuru.
Okay, yes, you're welcome.
Sasa sisi tunaelekea, msichana wangu, tunataka tukuje uongeleshe fans, waambie ni vipi vile mambo yamevyokuwa hapa ndani,
Yeah. My dad.
tusikie vile mambo ilivyo.
Yeah. Okay, so daktari tushamaliza, si ndio?
Yeah. Sasa sisi tunaelekea tuendelee kufanya kazi vile ilivyokuwa, na umeona vile mambo ilivyokuwa na kila kitu vile kimeenda, na mimi ni kitu ambacho naambia watu kwa sababu tunazidi kuwatafuta na wazidi kututafuta, na wakikupigia simu namba iko pale, tutaweza kuwasaidia shida ambayo mbalimbali, magonjwa, mali, nini nini, chochote ambacho wanahitaji tutawasaidia.
Yeah. Yeah. Yeah, tuendelee kufanya. Na mtu reach out. Yeah. Yeah. Zote tutaweza kuwasaidia.
Ugonjwa nini nini wanahitaji tutaweza kuwasaidia.
Yeah. Tutaweza kuwasaidia.
Kwa bora wapige simu, tuko hapa tutawasaidia na tuhakikishe wamepata kila kitu ambacho ni chao.
Kila kitu. Yeah.
Na kama ni mali ilipotea, kama ni magonjwa, kama ni ndoa, kila kitu tunarejesha na amani inapatikana katika familia.
Tunarudisha zote. Yeah.
So wakipigia msichana wangu na kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Okay, thank you so much, daktari.
Msichana wangu akikupigia kila kitu itakuwa sawa na tutaweza kuongea na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana. Na mimi utanikuta pale chini na kusubiri.
Yeah, thank you so much.
Ongea na fans.
Okay. Okay. Thank you so much, daktari.
Haya, nashukuru.
Okay, thank you. Okay, so guys, as you have seen the story of Dan, tumeona shida alikuwa nazo. Kumbe yeye akiwa ng'ambo, bibi yake alikuwa na mcheat huku na another guy, na leo tumeweza kuona na tumeweza kumsaidia vile tumeweza kidogo, but tomorrow tutaenda tupate tena hizo stuff zingine zenye zimebaki, hiyo kurudishiwa pesa, aweze kurudishiwa zote. Na okay, don't forget to like, you share, you subscribe na turn on your notification ndo tukidrop video mkwe notified. So thank you so much guys, tupatane kesho majaliwa inshallah. Bye.